Kuenzi timu hii ndani ya mkoa wetu na manispaa yetu, ukaita mtaa wa Mtibwa. Kwa hiyo akajenga nyumba zao, na kwa sababu wanafanya kazi kwenye kampuni kubwa na ina nia njema ya kuwasaidia wachezaji, ikaambia tu safari, jamani, mkifanya vizuri mabati yote kampuni itanunua itakupeni, kila mtu itawapea mabati 30 30 20 20. Kwa hiyo mtu anaanza kuhangaika kujenga msingi. Kwa hiyo mimi eneo nitawatafutia, lakini kule kule kwenye 4,500 naweza kutafuta hata ekari zingine 5 10, mzikate vizuri, mwapatie viwanja vya square mita 600 600 800 800, tunauita mtaa wa Mtibwa Sugar au Mtibwa Sports, alafu wanajenga nyumba zao pale. Tukifanya hivyo tunaamsha hamasa ya maendeleo kwenye mkoa. Nirudie tena kuwapongezeni sana, mmefanya vizuri. Muamini kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali inayopenda na inawapenda sana wanamichezo na ina dhamira ya dhati ya kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya michezo, na ndio maana hata chama chetu cha Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali kuhakikisha kinaendeleza sekta ya michezo kwa kuibua vipaji vipya, lakini pia kwa kuwaendeleza wachezaji waliopo. Nataka niwahakikisheni kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya wenzangu kwenye mkoa, yale yote ambayo tumewaahidi ya kuwapa zawadi kwa kuchukua kombe mara tatu na sasa kulichukua litakaa kama mtaliweka ofisini, mtaliweka kwenye kiwanda hapa, mtaliweka kwa DC au mtampa mkuu wa mkoa, alhamdulillah. Tutahakikisha tunawajengea uwezo na kuwasaidia muweze kufika mbali zaidi.
Mtibwa Sugar Sports Club sisi kwetu tunaiona kama ndio bendera ya mkoa wetu. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kuwasaidia ili muweze kupeperusha bendera yetu, si tu hapa katika huu mkoa, lakini vile vile mpaka na nchi kwa ujumla na nje ya nchi. Kiongozi wenu amesema mimi sio shabiki wa timu yoyote, lakini kuanzia leo natamka rasmi mimi ni shabiki wa Mtibwa Sugar. Mbali ya kumuomba Mheshimiwa RC kuwa mlezi wenu, lakini na mimi kwa hiari yangu najitoa kuwa mlezi msaidizi.
Mara nyingi kwenye michuano mbalimbali nchini tukichukua vikombe, lakini hatujawahi kuona tukifanyiwa mapokezi kama ambayo umeyafanya mkuu wa mkoa mpya ambaye ndio umekabidhiwa jukumu la kusimamia masuala mazima ndani ya mkoa wa Morogoro. Sisi.